Habari za wakati huu, karibu Ben Kukufarm. Somo letu la leo linahusu jinsi ya kutengeneza brooder au kinenengu kwa ajili ya kutunzia vifaranga. Hii ni mifano ya brooder ambazo zina vifaranga ndani yake. Hizi brooder zimetengenezwa kwa kutumia ceiling board. Yaani unachukua ceiling board then unaikata na kutengeneza kitu cha duara kama kinavyoonekana kwenye hii picha. Hii inatusaidia kutunza vifaranga kuanzia siku ya kwanza hadi pale vitakapofika wiki 3 au 4 vitakavyokuwa vimeota manyoya yale makubwa na kuweza kuhimili joto la kwenye banda. Sasa tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema awali, katika somo letu la utengenezaji wa brooder, hapa mimi nitatumia boksi, yaani kwamba kipande cha boksi nitatumia kuonesha hiki, tutaashumu kama ndio ceiling board yenyewe hiki hapa, kwamba nitakikata hiki na kuonesha jinsi gani unatengeneza hiki kipande cha boksi. Wewe hutatumia boksi kama hili, bali utatengeneza kwa kutumia ceiling board. Yaani mimi ninachotaka kuonesha jinsi gani utalikata hili boksi au ceiling board yako ili kuikunja na kutengeneza mduara kwa ajili ya kutumia kama brooder. Hili boksi sasa kama unavyoliona hili. Sasa vipimo ambavyo utavikuta kwenye ceiling board yako, kwamba utachukua ile ceiling board yako, upana wa ceiling board, yani kutoka kwenye kona ya kwanza hadi kona ya pili kwa upana huwa kunakuwa futi 4 kamili, wakati urefu wa ceiling board yako huwa ni futi 8. Hivyo basi katika uchanaji wa ile ceiling board yako utachana iki kwa marefu, ina maana utatoa kipande cha kwanza kitakuwa ni futi 2 kwa 8 na kingine futi 2 kwa 8. Hivyo utatumia tepu kupima upana, yani kwamba ule upana utapima tepu, utaangalia katikati ni wapi, then utaweka alama. Baada hapo utachana kwa upana, yani kwa urefu. Mimi hapa nitatumia rula kwa sababu mimi nimechukua tu kipande cha box ili nikuoneshe jinsi gani unaweza kutengeneza. Kipande changu unaona kina sentimita 26, ina maana hapa katikati ni sentimita 13. Nitaweka kwenye sentimita 13 alama, then nitaweka tena sehemu nyingine sentimita 13 alama, ili niweze kunyosha katikati kujua ni wapi kama ilivyo. Sasa nakuja naweka alama kwa marefu ili niweze kufanya nini? Kuchana. Hivyo sasa ninachokifanya mimi hapa, wewe utafanya kwenye ceiling board. Yaani hiyo utafanya kwenye ceiling board. Mimi nafanya hapa kwenye nini? Kwenye hichi kipande changu cha boksi. Lengo la kutengeneza kipande cha boksi ni kwamba niweze kukuonesha uweze kuona vizuri. Tofauti na ningekuwa na ceiling board, ingebidi kwamba kamera kwanza iwe mbali, wakati kamera yenyewe uwezo mdogo. Hivyo imenibidi nitumie sasa kipande cha boksi ili tuashumu kama ndo ceiling board, nichane then niunganishe tutengeneze nani brooder yetu au kitengo. Hapo nitatumia kisu, ila wewe kuna baadhi ya ceiling board kisu kinaweza kikiwa kina makali kinaweza kikachana, lakini kwa ceiling board zingine huwa kisu hakiwezi. Kwa hiyo kama kisu kitakuwa hakiwezi, itabidi utumie msumeno kukata. Kwa hiyo nitaweka alama tu hapo, nanyosha alama ili lengo la kuchora hivyo na rula pamoja na kisu ili niweze kukata ninyoshe kama hivi inavyoonekana. Lengo tunatengenezaga hivi hizi brooder zinakuwa za duara ili itusaidie kutunza vifaranga kipindi vikiwa vina manyoya, na tunaweka duara. Lengo ni kwamba hata ikitokea kuna baridi kidogo kwenye, yani kwamba joto liko kidogo, vifaranga vinakuwa vina tabia kujikusanya sehemu moja, pasiwe na kona ambapo vinaweza vikajikusanya na vingine vikafa. Kwamba pakiwa pana duara vitashindwa kujikusanya sehemu moja, vitajikuta vinatawanyika kulingana na duara lilivyokaa. Kwa sababu pakiwa kuna kona vinaweza vikakimbia kwenye kona, kuna vingine vitakosa hewa vitakufa. Ndio maana brooder zetu tunashauri mtu atengeneze za duara. Ila kama utashindwa kutengeneza za duara, unaweza kutengeneza hata pembe nne, ila hakikisha kiwango cha joto kinakuwa ni sahihi muda wote. Sasa vipande vyangu vya nani ni hivi hapa, very nani boksi langu Lakini kwa muda huo wote utakapokuwa unatengeneza sasa hivi vipande inatakiwa vifanye ni viunganishwe kwa marefu. Sasa njia ya kuunganisha hapa, ili uweze kuunganisha kwa marefu, utachukua kipande cha mbao chembamba kama sentimita labda wembamba sentimita 3 hadi 5, then utaweka yani katikati ya kipande cha kwanza na kipande cha pili, then utagongelea misumari. Utagongelea misumari. Ngoja nichukue misumari kwa. Kama ni mara ya kwanza kutazama video katika channel hii, tafadhali gusa neno subscribe liko chini ya hii video. Pia itajitokeza kengele ambayo utaigusa. Hii itakusaidia kukupa taarifa kila tuwekapo video mpya ya mafunzo kuhusu ufugaji kuku. Pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanaofuatilia video zetu na ili tuweze kuweka video zingine zinazoendelea. Haya, hiki hapa, yani kwamba kipande cha nani cha ndani lako kitakuwa kama hiki hapa. Utakiweka chini, kipande cha mbao utakiweka chini, then utachukua kile kipande cha singboard cha kwanza utakiweka hadi juu ya hicho kimbao, na kipande cha pili utaweka juu ya kimbao, then hapo katikati utagongelea nini, misumari, ili hizo singboard vipande hivyo viungane kwa marefu. Misumari unaweza kutumia hapo labda ni ya inchi 1 au inchi 1.5, ambayo nusu kilo, robo kilo sijui yanauzwa 1000 kwa huku kwetu, sijui kwa kwenu itakuwa inauzwa shilingi ngapi. Hivyo vimisumari hivyo utagongelea hivyo vimisumari kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuunganisha simbodi zako ili uweze kukunja na kutengeneza mduara. Baada ya kuwa umekomelea hivyo, utachukua vipande vingine vya mbao viwili ambavyo urefu wake vinaweza vikawa hata sentimita 3. Vile vimbao utaviweka, utaviunganisha, utakomelea msumari ili kitokee kitu ambacho kitakuwa pale katikati, huo unachomeka hivi hivyo. Mimi nimetumia hivi vipini vya kubania nguo. Unaona vipini vile tunabania nguo wakati tunaanika. Sasa mimi nimetumia kubana kwenye ili boksi langu, lakini wewe hutatumia vipini hivi. Utachukua tu kimbao ambacho utakomelea vibao viwili, utakomelea msumari, then utakuwa unafanya unachomeka. Hii duara litakuwa kama hivyo. Na hili duara pale ambapo umechomeka sasa hivyo vimbao viwili ambavyo umevikomelea msumari umechomeka, utakuwa unaweza ukachomoa ukalipunguza kulingana na idadi ya vifaranga. Vifaranga vinavyozidi kukua sasa, vifaranga vinavyozidi kukua, utakuwa unachomoa kile kimbao unalitanua kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa brooder yako. Nadhani hadi hapa kila mmoja atakuwa ameelewa jinsi gani anaweza akafanya. Mimi hivi nimetumia vipini kama hapa, unaona nimeongeza duara, then nakuja nitachomeka hicho kipini changu ambacho tunatumia kwa kubania nguo tunapokuwa tumeanika. Lakini wakati huo wewe kitu kama hicho utakuwa umetengeneza kwa kutumia vipande viwili vya mbao. Duara langu ni kama hivi. Hapo sasa kinachofuata ni kuweka malanda ndani humo, malanda ya mbao au mapumba ya mpunga, kisha kuweka system hapo kwenye hiyo rula kwamba nitaweka taa zangu ziwe zinabembea kwa ajili ya kuzalisha joto ndani ya hili brooder. Asante kwa kunisikiliza. Hapo naamini kila mmoja atakuwa ameelewa jinsi gani anaweza akafanya nini, akakata ceiling board kwa ajili ya kutengeneza brooder, na hiyo brooder ikawa ya duara na akaweza kutunza vifaranga. Asante sana.
Kama umeipenda video hii, like video hii, comment kama una swali lolote kuhusu ufugaji kuku. Pia unaweza ukashare link ya video hii na watu wengine ili nao wajifunze jinsi gani wanaweza kutengeneza brooder ili wawe wafugaji wa kisasa. Subscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata video zetu zinazokuja hapo mbeleni. Katika video zilizopita tumeeleza jinsi gani unaweza kutibu kuku wako kwa kutumia dawa za asili pamoja na dawa za madukani. Pia tumeweka mwongozo wa ufugaji wa kuku aina ya broiler, na pia tumefundisha somo kuhusu jinsi gani unaweza kuzuia kuku kula mayai au kuku kutaga mayai yenye maganda laini. Video hizi zote zinapatikana katika YouTube channel yetu, unaweza ukazitafuta na ukaziangalia hapo chini ya hii video. Asante.
Asante kwa kuangalia video hii. Hapa nimekuwekea hizi picha unazoziona ya kushoto na kulia ni video ambazo unaweza ukaendelea kuangalia ili ujifunze zaidi. Kama ulikuwa hujasubscribe, gusa hiyo button ya katikati, hiyo ni linki kwa ajili ya kusubscribe.